Ndugu mtazamaji, kama ilivyo kawaida, hii ni channel ya Jiver Kasigara, na kama ni mara yako ya kwanza kufungulia channel hii, usisahau kucomment, kushare na kulike channel hii. Sisi tunajihusisha na masuala ya ujenzi na tuna namna tunavyofanya kazi kwa kubana matumizi. Kwa mfano, unaweza ukaona nyumba hii hapa tumeijenga kwa kutumia tope kabisa, udongo wa kawaida kabisa. Kama unaona ni udongo wa kawaida huu, alafu mwisho wa siku hapa juu tumejenga na simenti kwa ajili ya kuimarisha sehemu ambapo zitasimama kenchi. Kwa hiyo ni ujenzi wa mtu wa chini ambaye hata kwa kujikongoja anaweza kajenga. Unajua wengi tumeshindwa kujenga majumba kwa sababu tu ya kung'ang'ania vitu vya gharama kubwa, wakati mwingine vitu vyenyewe tunakuwa hatuna uwezo navyo, tunavilazimisha. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta sisi tukaangalia namna ya kukusaidia ili uweze kuepukana na upangaji kama una pesa kidogo kwa ajili ya kujikwamua kimaisha. Na sisi pia ni maskini wenzio, tumejenga kwa kuungaunga kama hivi. Kwa hiyo usiangalie wanaojenga magorofa, wanaojenga majumba makubwa yenye hadhi mbalimbali. Waache wao, wao wana mikono mirefu, na especially huwezi kujua mtu ana mafanikio kupitia vitu gani. Kwa hiyo sisi tufanye kazi zetu kulingana na maisha yetu mafupi yalivyo, na Mungu atatusaidia. Unaweza ukaona namna gani tunavyofanya kazi, tunafanya kazi katika viwango vizuri kabisa. Na unaweza ukaona tunapaua pia kwa mbao chache katika viwango pia vizuri. Kwa hiyo sisi tunakutakia kila laheri. Jaribu kuingia WhatsApp, jaribu kuingia YouTube, andika Jiver Kasigara Kagoma. Utaona kazi tunavyozifanya kwa gharama nafuu na unafanyiwa bila usumbufu kabisa. Tunakupa mbinu namna ya kufanya. Sisi sio wale tena wa kuanza kukuibia simenti, hapana. Hiyo biashara tulishaepukana nayo. Tunafanya kazi kwa ajili ya kutanua wigo wa shughuli hizi za ufundi. Unajua uaminifu nao umekuwa chachu kubwa sana katika jamii. Watu wanashindwa kuwa waaminifu kwa ajili ya mtu anaiba nusu mfuko ya simenti, inakuwa hivyo. Lakini sisi tumejikita katika uaminifu na watu tunaofanya nao kazi pia ni waaminifu, tunafanya kazi bila shida. Hii kazi unayoiona tunaifanya hapa tunafanya wenyewe, wala muhusika hata hayupo, wala yani atakuja tu kuangalia nyumba yake. Kwa hiyo tunafanya kazi kama mnavyoona na tunawatumia clips watu wajue, na unaweza ukashare na watu wengine waone, kwa sababu tunatofautiana maisha. Sisi tunafanya kazi hata za watu wa chini, sio kwamba wenye fedha tu nyingi. Tunajenga kweli hata magorofa ni sawa, lakini hata hawa nao wanahitaji mafundi wazuri. Kwa hiyo tunafanya kazi kulingana na nini? Na mazingira pamoja na muhusika mwenyewe hali yake. Unaweza ukakusogezea video ukutani hapo ukaona huu ni udongo wa kawaida huu hapa, udongo wa kawaida huu. Huu ni udongo wa kawaida wala hauna simenti yoyote. Unauona hauna simenti wowote, hauna. Unaona? Unaona? Sio kwamba naigiza labda au natafuta viewers, hapana, na kuonyesha ni namna gani unaweza ukafanya ukajikwamua kimaisha kwa gharama nafuu na mambo yakaenda vizuri. Halafu unaweza ukaona hapa tumetumia udongo, alafu hapa tumetumia simenti. Kwa nini? Tumejoint hii nguzo pamoja na matofali yaweze kuwa strong kabisa. Kwa hiyo tunakuhakikishia ubora wa kazi, gharama nafuu, afu kazi bora. Unaweza ukafikiria kwa nini mawe milimani yamepangana kwa hayana simenti na hayaporomoki. Ni kwa sababu udongo nao una gravity yake ya kushika vitu. Kwa hiyo gravitational force ndio inayo mambo ya nadhani nikawa naongea vitu ambavyo wengine hawakusoma vikawasumbua. Yaani nina maana kwamba hata udongo unaweza ukashika matofali na yakadumu. Kwa hiyo ukiangalia hata nyumba za mababu zetu zilidumu, zilikuwa sio za simenti, lakini watu waliishi. Lakini sasa hivi mtu anakuambia bila simenti nyumba itakuangukia. Nani amewahi kuangukiwa na nyumba? Kwa hiyo zimejengwa hizi hapa. Hata hii unayoiona hii hapa, hii unayoiona hii nimeijenga. Kama unafuatilia clip zangu, nimeijenga kwa kutumia udongo, lakini ona nimepiga plasta safi, ina muonekano mzuri. Kwa hiyo ninawashauri ndugu watazamaji wangu, jitahidi usiingie gharama, finishing ndio itakuwa nzuri. Unaona ni udongo, hata humu unavyopaona humu, angalia humu ndani panavyopendeza hivi. Unaona tumeanza kwa udongo, Tukapiga plasta, baadaye kumependeza, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaepuka gharama, usiingie gharama. Nyumba nzuri, lakini tuliijenga kwa udongo. Ngoja nikupeleke ndani pia uone. Karibu ndani, karibu ndani, ingia ndani. Mtazamaji, twende ndani, mtazamaji wangu. Unaona, humu ni ndani. Ndani mtazamaji, ndani. Lakini hii nyumba imejengwa kwa udongo wa kawaida, udongo kama mnavyoona panang'aa, lakini ni udongo. Kamera yangu sio nzuri sana, lakini itakuonyesha udongo. Unaona udongo, lakini mwisho wa siku pamepigwa plasta vizuri, panapendeza. Hata humu unaweza ukaona ni udongo umetumika, lakini pamepigwa plasta vizuri na pamewekewa vigae kama mnavyoona, panapendeza udongo. Kwa hiyo usilazimishe gharama kubwa. Unajua watu mmeshindwa kujenga kwa ajili ya kulazimishwa gharama kubwa. Nyumba yote hii imejengwa kwa tofali za kuchoma na udongo wa kawaida usiokuwa na simenti, sio mchanga, udongo. Mwisho wa siku tumepiga vigae hapa chini safi, wala hapa chini hatujaweka zege. Ndugu mtazamaji wangu, hapa chini tumepashindilia vizuri, tukamwaga gravel, ile moramu ile ambayo inamwagwa barabarani wanapokuwa wanatengeneza lami. Baadaye tukapiga tukafuta na simenti yenye lesho, afu tukabandika vigae, vimekaa vizuri. Kwa hiyo tunaingia gharama mara mara kupanga mawe, kuweka vitu gani. Humu ndani hamna gari linaloingia humu kwamba ni zito. Mwili wa mtu kilo 20, 50, 60, 70 zinazokanyaga humu. Kuna haja gani mpaka ya kushindilia mawe? Hili sio godown. Ingekuwa godown sawa. Kwa hiyo tupunguze gharama, ndugu mtazamaji wangu, kwa kufanya vitu vya bei nafuu. Kama mnavyoona, mimi nitaendelea kuwasaidia watazamaji wangu. Atakayeelewa ataelewa, ambaye haelewi basi. Na niwatakie jioni, mchana mwema, mchana mwema. Tutaendelea kuwasiliana. Fungulia channel yangu, angalia video zangu, angalia kazi. Hao ni vijana ambao ninafanya nao kazi, ni waaminifu, hawana shida. Hata kama unahitaji mmojawapo kokote kule Tanzania, naweza nikakutumia akakufanyia kazi akarudi bila shida. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu na ambao wako nje ya Tanzania. Kuna watazamaji wangu wapo Oman, wapo Uarabuni huko, sehemu mbalimbali za Tanzania na duniani, wanaangalia channel ya Jiver Kasigara Kagoma. Nawashukuruni sana na mchana mwema. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kama utaweza. Asante sana. I wish you all the best. Goodbye.